Siku ya hapo kesho tunafahamu kwamba ni fainali ya Ngao ya Jamii, Yanga dhidi ya Simba, na tayari majina ninayo hapa ya wachezaji ambao kwa upande wa klabu ya Yanga, kwa wale wachezaji ambao watakosekana. Lakini pia kikubwa nikukumbushe tu kwamba hii ni Swahili Media, kama bado hujaweza kusubscribe basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito, karibu tuweze kuangazia hapa majina ya wachezaji ambao watakosekana kwa upande wa klabu ya Yanga. Baada ya klabu ya Yanga kuibuka na ushindi wa goli 2-0 mbele ya Azam, mabao ambayo yalifungwa na Stephane Aziz Ki pamoja na Clement Mzize. Sasa tayari wameelekea fainali na watakutana na Simba ambao waliweza kuibuka na ushindi kwa mikojo ya penati. Sasa kuelekea kwenye mchezo huo, tayari kwa upande wa klabu ya Yanga wametoa majina ya wachezaji ambao watakosekana kwenye mchezo huo, na mimi hapa ninayo orodha ya wachezaji ambao watakosekana. Abdultwahab Mshery, golikipa huyu ana majeraha ya muda mrefu, kwa hiyo bado ataendelea kukosekana ndani ya klabu hiyo kutokana na taarifa ambayo ameweza kuitolea kwa upande wa klabu ya Yanga. Tunafahamu ni golikipa ambaye alikuwa anakuja, lakini majeraha yakamtoa kwenye leli. Lakini pia Kibwana Shomari amekutana na changamoto sasa ndani ya msimu huu, haswa baada ya ujio wa Yao Otoholo Kouassi, kutokana na namna ambavyo amekuwa anacheza. Ni mmoja ya mchezaji ambaye anaonyesha kabisa kwamba dhahiri shahiri ni mchezaji ambaye yupo kwenye ubora. Kwa hiyo kwa upande wa Kibwana Shomari anaendelea kupata ugumu huo, na kocha Miguel Gamondi anaendelea kumweka nje ya kikosi. Lakini pia Gift Freddy, beki huyu wa Kiganda, naye pia atakosekana kuelekea kwenye mchezo, hasa baada ya taarifa ndani ya klabu hiyo kwamba ataendelea kukosekana ndani ya klabu ya Yanga, hawataweza kumtumia. Kwa hiyo mambo magumu kwa upande wake. Lakini pia Jesus Duka Pelimoloko, taarifa kutoka ndani ya klabu ya Yanga, naye pia ataendelea kukosekana ndani ya kikosi hicho kutokana na mambo kadha wa kadha ambayo yanaendelea. Kwa upande wake imekuwa ni ngumu pia kuingia kwenye kikosi moja kwa moja. Kwa hiyo taarifa ni kwamba ataendelea kukosekana. Lakini pia taarifa nyingine ni kwamba striker Hafidh Konkoni wanamwangalia pia kwamba je, anaweza kuhusika moja kwa moja, si 50% kwa upande wake kukosekana kuelekea kwenye mchezo hapo kesho, lakini kuna uwezekano pia akakosekana. Lakini pia kama ilivyo kwa Skudu Makudubela, baada ya kupata majeraha kwenye mechi iliyopita, anaonekana yuko fit kwa ajili ya kupambana zaidi kwenye mechi ya dabi kwa hapo siku ya kesho. Kwa hiyo taarifa ambayo imeweza kutolewa ni kwamba Skudu Makudubela atakosekana kwenye mchezo huo. Kwa hiyo hiyo ndio taarifa ambayo imeweza kutoka juu ya wachezaji ambao watakosekana kwa upande wa klabu ya Yanga kuelekea kwenye fainali hiyo, ambapo kwa upande wa Yanga wanakuambia kwamba wanahitaji kuondoka na ngao yao ambao wameibeba mara mbili mfululizo, na sasa ni wakati wa kusubiri kuona nini haswa ambacho kitajitokeza.